Karibuni katika taarifa hizi ambazo zimepatikana muda mfupi kutoka huko Zanzibar. Nimeona ni muhimu kuwarushia. Kwanza kuna taarifa hapa kutoka kwa Umoja wa Mataifa kuhusiana na uchaguzi. Hii ni kauli kutoka ni statement ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ambayo imetolewa na mwakilishi wake kuhusiana na uchaguzi huko Zanzibar, uchaguzi huko Tanzania. Hizi ni kuonyesha kwamba kuna jamii, jumuiya ya kimataifa inatupia jicho nini kinachoendelea. Taarifa inasema kwamba kadri wa Tanzania wanavyojiandaa kushiriki katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba, Katibu Mkuu anatoa wito kwa wadau wa kitaifa kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika mazingira ya kujumuisha, ya kushirikisha watu wote na katika hali ya amani. Katika hali hii, Katibu Mkuu anatoa wito kwa mchakato wa uchaguzi ambao utamhusisha kila mtu na ushirikishwaji wa vyama vyote vya kisiasa na wagombea wao hususan wanawake, na kuhakikisha uwepo wa maendeleo ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kudumisha mshikamano, demokrasia na amani. So kwa hiyo hii ni taarifa iliyotoka Umoja wa Mataifa kupitia kwa msemaji wa Katibu Mkuu, na hili ni angalizo kwa viongozi wetu wa bara na visiwani kwamba jumuiya ya kimataifa inatupia jicho kinachoendelea. Katibu Mkuu pia anatoa wito kwa viongozi wa kisiasa na washabiki wao kushiriki katika zoezi hili kwa amani na kujiepusha na vurugu. Pia anatoa wito kwa mamlaka kuweka mazingira safi na salama, kuwawezesha Watanzania wote kushiriki katika haki zao za kikatiba na kisiasa. Katibu Mkuu anasisitiza kujitoa kwa kujiwekeza kwa Umoja wa Mataifa katika kutoa msaada, kuunga mkono harakati za Tanzania katika kukuza maendeleo na kujenga wakati ujao mwema. Hiyo prosperous future ni wakati ujao mwafaka. Kwa hiyo hii ni kauli iliyotolewa na ofisi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na uchaguzi huo. Kwa hiyo kama Bwana Magufuli nadhani kwamba uchaguzi ataufanya kama anavyotaka yeye, aelewe kuwa dunia inaangalia, na hawa kama unavyoona matamko mazito kama haya. Hii pia kuna taarifa hapa kutoka ABC News. Hii ni channel moja kubwa ya television duniani, inaripoti kwamba vyama vya upinzani Tanzania vinakabiliwa na changamoto kutokana na ya kumng'oa madarakani Rais Magufuli katika uchaguzi utakaofanyika Jumatano. Na moja ya vitu ambavyo vimejitokeza ni kwamba serikali imeweka kikwazo kwa watazamaji wa uchaguzi, imeweka vikwazo kwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka vyama vya upinzani. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba utakuwa unataka kufanya uchaguzi wa upande mmoja. Hawa waangalizi, wasimamizi wa uchaguzi wa vyama vya upinzani wamewekewa vikwazo. Sasa hiyo ni sawa na kutaka ushiriki, unataka kupigana na mwenzio, bondia mwenzio akiwa amefungwa macho, ameweka kitambaa machoni na wewe uko huru. So nadhani ni desperation, nachoweza kusema. Nadhani kuna desperation. Uchaguzi huu ungeweza kufanyika kwa amani, kwa sababu Magufuli amekuwa madarakani miaka 5, kazuia siasa, kazuia ushiriki wa wananchi katika shughuli za kisiasa na shughuli mbalimbali. Ilikuwa ni uchaguzi wa yeye kushinda, lakini dalili zinaonyesha kuwa ni mtu asiyejiamini. Lakini pia katika hii miaka 5 ametumia mabavu kuwalazimisha watu wampende, ametumia mabavu kulazimisha watu wamsikilize, ametumia mabavu kulazimisha matakwa yake yawezekane. Kwa hiyo inapokuja kwenye moja matatizo makubwa kabisa Magufuli ni kwamba yeye ndo sahihi zaidi. Kwa hiyo wananchi hawana haki. Katiba haina haki, vyombo mbalimbali, taasisi hazina haki. Yeye ni mtu wa mwisho, na huyu ni mtu hatari, huyu ni dikteta. Na haya yanayotokea ni udikteta, kwa sababu taarifa zilizopatikana mpaka sasa hivi kutoka huko Zanzibar ni kwamba kuna watu washapoteza maisha, wamepigwa risasi kwa mujibu wa maelezo. Hapa ni kutoka kwa chama cha ACT Zanzibar. Hii akaunti ya ACT Zanzibar inasema kwamba hali huko Zanzibar ni mbaya, watu wanashambuliwa na mabomu ya machozi na wanapigwa risasi za moto na watu kadhaa wamepoteza maisha yao. Kangagani, kuna eneo la Kangagani watu watatu wameuawa na watu 8 wamejeruhiwa.
Huko Wingwi, Mzambarauni na maeneo mengine pia kuna watu wameuawa. Ni habari za kusikitisha, lakini ukweli sio za kushangaza. Za kusikitisha lakini sio za kushangaza, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna idadi ya watu wengi wameuawa wakati wa utawala wa Magufuli kwa amani. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha uchaguzi, japo tunashtushwa na kushangazwa na habari na kusikitishwa, lakini kimsingi huyu ni dikteta na madikteta hutaka kubaki madarakani kwa kutumia nguvu. Lakini wito wangu kwa Watanzania wenzangu, kama nilivyoutoa katika hotuba niliyoitoa jana, ni kwamba safari hii ni muhimu kutompa fursa huyu mtu, kwa sababu kama ana jeuri ya kuua watu wakati huu wa kampeni, hali itakuwaje akirudi madarakani? Kwa sababu atakuwa na hasira huyu, na ninaambiwa kwamba ana hasira kweli, kwa sababu hakutarajia kama wengi wenu mngejitokeza kuviunga mkono vyama vya upinzani baada ya kuwabana miaka 5 mfululizo. Kwa hiyo alidhani kwamba mngesinyaa, mngewasusia wapinzani, lakini mmeonyesha wapinzani upendo mkubwa. Hilo linamsumbua, na mnavyoona mikutano yake kama bila kusindikizwa na hao waganga njaa au wabanapua wa Bongo Flava na Bongo Movie, mikutano hiyo ingekuwa haina watu. Unaona, so ukilinganisha na mikutano ya mtu kama Tundu Lissu, watu wanajitokeza wenyewe, ni kwa mapenzi yao, hakuna burudani, hakuna kubebwa na malori. Kwa hiyo kimsingi, kama tutafanya ulinganifu wa mahudhurio ya mikutano ya Magufuli na mikutano ya Tundu Lissu, Tundu Lissu ameshinda kwa idadi kubwa, kwa sababu watu wote waliojitokeza kwenye mikutano yake walifanya kwa sababu tu ya upendo. Sasa hapa Zitto, Mheshimiwa Zitto anaripoti kwamba amepewa taarifa kwamba watu wanapigwa risasi Zanzibar, huko Zanzibar na nyakati za usiku. Hii tweet imeandikwa usiku huu. Na kama mlivyoona katika hii video iliyopita, hao askari sio wa Tanzania. Nina uhakika, naongea kwa uhakika, hao askari sio wa Tanzania. Kwa hiyo Magufuli ameleta askari mamluki kutoka nje. Huyu ni mtu hatari. Na nasisitiza, endapo Mheshimiwa Lissu atafanikiwa kushinda atashinda, lakini tatizo ni kumtangaza.
Mingi sana, weka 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 hapo.
Basi angalia video nyingine hii.
Mimi hapo. Haya ni baadhi ya mabomu ya machozi na zilizotumika ambazo tunazo hapa Uondwe, lakini pia hizi nizo basi, zipo nyingine nyingi sana. Hizi ni baadhi ambazo tumezipata, na hivi unavyoona hawa ni watu mbali mbali kidogo, ni washabiki. Jamaa alikuwa pale round, walitembea nini, lakini mwisho wa siku hakuweza kuingia kwenye kituo kwa sababu watu hapa wako makini, walijaribu kuwadhibiti wasiingie kwenye kituo. Tunaomba, tunaambia tu asante sana kwa kutuachia hii zawadi.
Kwa hiyo ndio hivyo, taarifa za huko Zanzibar kwa kweli ni za kusikitisha. Lakini kama nilivyosema, endapo Mheshimiwa Lissu atashinda na aidha atatangazwa hatotangazwa, itakuwa ni muhimu kuhakikisha haki inatendeka, kwa maana ya kwamba Lissu atangazwe mshindi, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kwamba atashinda na atashinda. Lakini la muhimu ni kwamba endapo dikteta ataendelea na hizi dalili anazoonyesha, basi nguvu ya umma itumike kumng'oa madarakani, kwa sababu kama njia za kidiplomasia zinashindikana, basi inabidi kutumia nguvu za ziada. Kwa hiyo
Mingi sana, weka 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 hapo. Mimi hapo. Haya ni baadhi ya mabomu ya machozi na zilizotumika ambazo tunazo hapa Uondwe, lakini pia hizi nizo basi, zipo nyingine nyingi sana.
hii ni video ile ya mwanzo ambayo nilikuwa nimeonyesha hapo mwanzo, na kama mnavyoona hapa, haya ni maganda ya risasi ya mabomu ya machozi huko Zanzibar.
Hizi ni baadhi ambazo tumezipata, na hivi unavyoona hawa ni watu mbali mbali kidogo, ni washabiki.
Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwaletea.
Jamaa alikuwa pale round, walitembea nini.